Baada ya mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam kati ya Young Africans na Azam Sport Club kumalizika, alizungumza na waandishi wa habari na kusema kuwa wao kama benchi la ufundi la msimu huu wameshamaliza deni lao, yani wameshamaliza kile ambacho mashabiki walikuwa wakiwadai, lakini pia wamemaliza kazi yao na mikataba yao imemalizika. Kwa hiyo deni linabakia kwa benchi la ufundi ambalo litakuja kwenye msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara 2023 2024. Na wengi wakashangaa sasa, je, naye Kaze anaondoka pale Yanga? Kwa sababu kumekuwa na taarifa kuwa Nasreddine Nabi anataka kuondoka pale Yanga, naelezwa kuwa anataka kuondoka na benchi lake la ufundi lote kuelekea pale Kaizer Chiefs ambao wameonyesha nia kuhitaji huduma ya kocha huyo profesa wa mpira. Sasa taarifa ambazo zimekuja siku ya leo zinaeleza kuwa siku ya kesho uongozi wa klabu ya Yanga utapokea ripoti maalum kutoka kwa benchi lake la ufundi kuhusiana na ni nani abaki na ni nani aondoke ndani ya klabu hiyo, ni performance za wachezaji kwa msimu unaokuja, ni nani anatakiwa kuendelea kubakia kwenye jezi ya Yanga, lakini nani anatakiwa kuondoka kwenye jezi ya Yanga, huku baadhi ya majina yakitajwa kama vile Ngushi anatajwa kwamba huenda asiwepo kwenye kikosi cha Yanga msimu unaokuja, kina David Bryson, kuna Dickson Ambundo pia naye anatajwa kwamba hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga ambacho kitakuwa msimu unaokuja. Sasa pia ina taarifa zinaeleza kuwa uongozi wa klabu ya Yanga pia utamalizia mazungumzo na makocha hao kwa siku ya kesho. Mbichi na mbivu zitafahamika hiyo kesho, na inaelezwa kuwa Yanga wamemwekea mkataba mnono sana kocha Nasreddine Nabi, yani watampa dola za Kimarekani 15,500 ambao ni sawa na shilingi milioni 37 kama mshahara wake wa mwezi kama atakubali kusalia ndani ya timu hiyo. Lakini Nabi kwa siku zote amekuwa akisema kuwa kwake hela si kitu kikubwa sana anachokiangalia, cha muhimu anaangalia project, yani anaangalia benchi la ufundi, lakini uongozi unahitaji nini hasa, wachezaji gani mmetaka kusajili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yeye pale alipo aweze kufanya vizuri kulingana na facilities ambazo anazipata. Hata ukiangalia ndani ya kikosi cha Yanga ambacho kimefanya vizuri msimu huu ni ule usajili ambao alikuwa akiuhitaji yeye mwenyewe, ndio maana umeclick, umeweza kumlipa, japokuwa umemlipa sana kwenye michezo ya ndani, kimataifa umemlipa kwa asilimia ambayo ni kubwa, lakini sio kubwa ile aliyokuwa anahitaji ya kubeba kombe, lakini kumaliza kama finalist wa kombe la shirikisho ni kitu kubwa sana. Kwa hiyo Nabi amekuwa akisema siku zote kwamba yeye hahitaji fedha wala hahitaji mamilioni sana, anachohitaji zaidi ni kuona project yake inafanikiwa, lakini pia uongozi unafanikisha kile ambacho atakuwa akihitaji na anakuwa ni rahisi sana kusaini kandarasi. Lakini ukiangalia fedha ambayo amemwekea Young Africans ya shilingi milioni 37 plus kama mshahara wake wa mwezi, inakuwa ni ndogo kwa ile ambayo Kaizer Chiefs wamemwekea shilingi milioni 100 mezani kama atakwenda na benchi lake la ufundi. Kwa hiyo swali linabakia kwa uongozi wa Yanga, wapande dau au waachane na Nabi, huku taarifa zikielezwa kuwa kocha wa zamani wa Al Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns Pitso Mosimane naye pia amevunja mkataba na klabu yake ya Uarabuni. Sasa inaelezwa kuwa huenda labda Yanga akaamua kugeukia macho kwa Pitso Mosimane, lakini ukiangalia mshahara ambao alikuwa akiupokea kule Uarabuni Pitso Mosimane ni shilingi milioni 240 kwa mwezi, lakini alilalamika kusema kuwa hajapata mshahara wake kwa muda wa miezi mitatu, na ndio maana ameamua kuvunja mkataba na timu hiyo ambayo imepanda ligi kuu. Sasa wananchi mtaamua wenyewe, je, mbaki na Nasreddine Nabi au muhamishie vilago kwa kocha Pitso Mosimane? Lakini kwa mshahara wake huo mkubwa na benchi lake la ufundi itakuwa kama vile mbingu na ardhi. Ukiangalia kwa msimu mmoja unaweza ukamlipa zaidi ya bilioni 2 na sehemu. Kwa hiyo inakuwa ni kama vile hasara, na ukizingatia viongozi kila siku wanasema kuwa mpira wa Tanzania haujafikia level hiyo ya kuwalipa watu mamilioni ya fedha. Ngoja tusubiri siku ya kesho tuone, je, Yanga watafanikisha kumbakisha Nasreddine Nabi au ndio itakuwa mambo ya Baba Jeni bye bye na Yanga waanze kuangalia kocha mwingine ambaye atawafaa, atakuja kuwasaidia pale klabuni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu yao inabakia kwenye mafanikio ambayo wameyapata msimu huu, kiwango kinakuwa ni kile kile, wachezaji wanakuwa na muda ya kuendelea kucheza, lakini pia usajili unafanyika mzuri kwa mujibu wa matakwa ya nafasi ambazo zimeonekana kuwa na mapungufu kwenye msimu wa ligi kuu soka 2022 2023. Endelea kusogezea update zote kuhusiana na usajili huo ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia kuhusiana na mazungumzo kati ya kocha wao Nasreddine Nabi pamoja na viongozi wa timu hiyo. Cha muhimu ni kusubscribe na kutana on post notification kila saa kila dakika, news zitakuwa hapa.